Kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi, nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa hiyo. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini, tulikuwa tunamwambia hii nyumba ulojenga sisi tunaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikwambie kitu kimoja, gorofa ni gorofa tu. Japokuwa ile gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye kondo lazima upite umenalili unajibana hivi. Sijai kuona hii kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Modo. Sasa nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijai kuiona. Au sio bana? Na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima, anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwanga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unapozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bwana? Lakini ile imekaa hivi kama kisima ambacho kiuhalisia uwanga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerudikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote, na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, wala wote huenda kuweka kununua simenti na matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma, nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu, sio ile gorofa modo, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua ujapo. Yeye mwenyewe ana hipsi kubwa. Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Albert Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haelei yule. Umeelewa bana? So all in all nasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyinyi nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake? Unamfahamu mmiliki halali?
Mwambieni awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonyesha umiliki ulionao, kama imani ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake zaidi. Mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hebu tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristotle ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huko mbele, kaacha liwazi likubwa, ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote ni nyumba za chini, tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu, akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashusheni chini. Na Manya au so congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali jingine hapo aulize.
Baba Levo, na nataka niongezee kitu hapo.
Naam. Naam.
Wewe ndio ambao umetuambia ile nyumba ambayo ametuonyesha sio ya kwake kwa sababu hajatuonyesha hati miliki. Lakini wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao unampa pongezi.
Yeah.
Kwa wale ambao wanakutazama wanachanga
Sasa mtu akikopa si atalipa yeye. Unajua shida ni kwamba akikopa yeye na mke wake, hayo madeni yatawaandama wao wenyewe.
Okay.
Au so basi. So huwezi kuiona hati pale mama, kwa sababu hati iko benki.
Okay.
Yaani hati iko benki na jina halimsomi yeye, linasoma wife material.
Kwamba nyumba ni ya mke.
Sasa hiyo ni wewe ndio umesema. Iko hivyo. Lakini tunasema congratulations kwa sababu hata ukikopa madeni atalipa nani? Sasa atalipa mwenyewe.
Kabisa.
Mwisho wa siku mzigo utamrudikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo congratulations kwa hilo, lakini apunguze mdomo na marufuku kumzungumzia Diamond. Diamond anaenda kufanya revolution ya kujenga nyumba. Nyumba atakayojenga Diamond kwa ajili ya yeye kuishi hilo kasri itamgharimu msanii miaka 43 kuweza kujenga nyumba kama anajenga Diamond Platnumz tena katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Na kuna vitu ambavyo alizungumza jana kwamba wote mna ubalozi na mnalipwa pesa nyingi sana.
Yeah.
Lakini za kwako wewe ni pombe, kamari na wanawake.
Yes. Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Baba Levo.
Hiyo ni kweli.
Baba Levo.
Kweli.
Pongezi kwenye hilo kama umekubali.
Mimi na enjoy.
Mimi nataka niongezee kitu hapo. Nakumbuka alizungumza kwenye swala la ujenzi wako ambao tayari umeshaanza msingi. Kwa mujibu wa ndugu yetu Mwijaku. Anasema kuwa kwa sasa hivi umesimama kwa sababu kwanza sehemu ambayo unajenga kumejaa maji. Kwa mujibu wa maneno yake. Iweke sawa hiyo.
Mwijaku kila siku amekuwa akiwinda kujua sehemu ninapojenga, akiona naongea na mafundi anaweka sikio karibu ili aone ni wapi aende akachungulia, apeleke waandishi wa habari waniharibie surprise yangu. Hatopaona, hatopajua, atakuja kuona nyumba ikiwa imeisha mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 9, inshallah Mungu ni mwema atanisaidia, nitaenda kushuhudia nyumba ya mtu mwenye akili timamu, sio ile gorofa modo. Haiwezekani. Au sio? Mtashuhudia juu jacuzzi, sio kile kisima ameweka pale juu. Ile idea yote anaiba kwangu, aenda kutengeneza kwake. Sasa vitu hela hana, aenda kuweka marumaru, aenda kusema ni swimming pool. Kile ni kisima, kaeka kisima juu. Na gorofa la Mwijaku, na washauri watu wote ambao wanakunywa pombe. Kwa Mwijaku kuna sehemu huwezi kupanda kama umelewa na huwezi kushuka. Ukiwa umekunywa pombe ujue ndio waandae jeneza, kwa sababu iko ngazi. Kaweka ngazi za kupandia kwenye matenki. Ndio kaweka sehemu ya kwenda kule juu. Kwenda kule juu kuna ngazi za kupandia kwenye matenki. Sasa wewe kama umeshakunywa, ukipanda zile ngazi ujue wakati wa kushuka utaporomoka au utashuka. Ndio, lakini hongera jamani. Hizo ngazi kwenye matenki nimeona alinunua 400,000. Zile ngazi za kupanda. Lakini 70,000.